Nami nakuagiza kijana wangu Mwabukusi katika Bwana, kwa sababu mimi kwa Bwana ni mzee wa siku nyingi, ni moja kati ya wazee wa siku nyingi. Na kuagiza katika jina la Bwana Yesu aliye juu, usitazame ubunge, usitazame wanasheria mkuu wa serikali. Hebu tazama kuwa moja kati ya waamuzi wa juu sana katika taifa hili, kwa sababu Bwana huwatafuta watu kama wewe wasimame mbele ya watu wake. Haleluya! Hapo watu ajabu ajabu wa hovyo kabisa wanamwataki Mwabukusi kwa ajili ya ubunge 2025. Kuna mtu mmoja, kuna watu kama wawili wali comment za aina hiyo. Mimi niliwajibu na hapa nawajibu tena. Na hapa nawajibu tena. Walisema Mwabukusi kwa moyo huo gombea ubunge 2025 umepewa. Mwingine akasema Mwabukusi kwa moyo huu unaandaliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Nikasema atakuwa amedhalilisha haki na wema. Atakuwa amedhalilisha haki na wema. Kwa kuwa ni mmoja kati ya watu walionyoka katika haki licha ya athari za hapa na pale zinazomkaribia. Huyo sio wa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali akawe puppet, akawe mpiga debe. Akawe mpiga debe wa udhalimu. Huyo sio wa kuwa mbunge akaende kutoa hoja ambayo itapuzwa. Huyo lazima aende kwa moja ya waamuzi wa juu sana ndani ya taifa hili katika jina la Yesu. Awe waamuzi wa juu sana, awe miongoni mwa waamuzi wa juu sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na mshindi wetu nafasi Mwabukusi Boniface.
Na kutamkia Mwabukusi na wote mlio na nia njema juu ya haki, juu ya wema, juu ya taifa hili, na watangazia mamlaka ya juu sana ya Jehova aliye hai iwe juu yenu, inayopita ubunge, inayopita wanasheria wa serikali. Mamlaka ya juu sana iwe juu yenu katika jina la Yesu, iwe juu yenu katika jina la Yesu. Hata wanaohangaika Mwabukusi atachukua ubunge wangu, Allah, yani kwa alivyojihatarisha hivyo akachukua kiubunge cha kwenda kumpigia makofi hoja ya rais. Hapo anatakiwa awe moja kati ya waamuzi wa kiwango cha juu sana katika taifa hili. Nami nakuagiza kijana wangu Mwabukusi katika Bwana, kwa sababu mimi kwa Bwana ni mzee wa siku nyingi, ni moja kati ya wazee wa siku nyingi. Na kuagiza katika jina la Bwana Yesu aliye juu, usitazame ubunge, usitazame wanasheria mkuu wa serikali. Hebu tazama kuwa moja kati ya waamuzi wa juu sana katika taifa hili, kwa sababu Bwana huwatafuta watu kama wewe wasimame mbele ya watu wake. Haleluya! Hey! Akakae jela siku 7 na operation tumboni na baridi ile, akajihatarishe vile. Taarifa za kuaminika kabisa, na nikwambia za kuaminika, usinitishe, usinisogelee. Za kuaminika zaambiwa amefuatwa na watu fulani, wakaenda na asali fulani, wakasema hili jambo inabidi tu tuwe tunalamba asali taratibu tuende mbele. Wakaenda na asali fulani, lakini kijana akasema siwezi kuuza utu wangu kwa vipande vya fedha. Siwezi kuuza utu wangu, siwezi kuuza haki ya Watanganyika wanaoomba usiku na mchana wakitamani Bwana alipe kisasi, alipe kisasi kwa njia ya mtu wake. Sasa nasema kijana kakataa huu mpunga, kakataa hizi asali za sasa hivi, aanze kuhangaika na kiubunge, aanze kuhangaika na kiubunge.